Oye! Ndugu yangu, naomba weke hiyo bango chini, kuna swali nataka kuuliza. Weka hiyo bango chini, nataka kuuliza. Thika, mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama leo Thika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walituambia hatuwezi kufika Thika. Nataka muongee nao wasikie hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nionyeshe kwa kidole kama wewe pia ni Sifuna. Asante sana kwa sababu tuna mkutano mwingine wametungojea kule Githurai. Mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa kutusubiri, asanteni sana kwa kufika hapa kutusikiliza. We don't take it for granted ya kwamba mmeacha kazi zenu kuja kuongea na wanalinda mwananchi, si ndio? Mujipigie makofi watu wa Thika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Walituambia, unajua sisi wanalinda mwananchi sasa tumekuwa Kenya mzima, tulikuwa Busia kwa kina Oundo, tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, tumeenda Kitengela, tumeenda kule Narok. Sasa huko kote ambao tumetembea hakuna kura ya Kasongo. Sasa wanatuambia ati hapa Thika ati kuna kura ya Kasongo. Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi na swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa, na tunakukataa na sababu hapa Thika vijana wetu wengi sana, kwa sababu ya ukosefu wa kazi, mtu anashikwa hapa ati ameiba nanasi moja anauliwa. Nanasi na maisha ya mtu inafanana kweli? Unaweza kuwa mtu kwa sababu ya nanasi? Na kwa sababu hawa mama zetu wametupatia nanasi hapa. Hey, wako warembo hapa wametupatia nanasi, wamesema nifikishe hii kwa bibi yangu na itafika mama, itafika mama. Nataka chairlady wenu wachukue pesa kutoka kwa Sifuna saa hii ya hii mananasi, wasiseme tumeiba, si ndio? Tuamine kitu, si ndio? Tuwapige kitu hapa Thika. Nanasi ni pesa ngapi? 500, 500. Sasa hii yote ambayo wametupatia hapa tukiwapea 50,000 ziko sawa? Asante sana mama yangu, tunataka Mungu awabariki kwa upendo ambao mmetuonyesha, na hii mahali mmetoa hii nanasi murudishe pale, si ndio? Wapige makofi yao kina mama wetu. Oh, anasema anataka kuwasalimia, bora tu aseme one time, si ndio? Haya.
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term. Na tunasema Sifuna na watu wake sio Musuha, tunaimbaga hiyo wimbo. Sifuna si Musuha. Wagosuha nagwo. Wagosuha na kekere nyaga ĩno gĩa kana mwaki.
Makofi ya mama yetu hapa. Asante sana kwa niaba ya viongozi wote wa Linda Mwananchi. Nitasema mambo mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda pa Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru, si Housing levy, ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine. Inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje? Wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi. Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru. Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wanalinda mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeweka kwa kona dirisha iruke nje. Mnanielewa? Mnanielewa? Tumesema wanalinda mwananchi hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wanalinda mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niwaulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Wewe jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kang'ata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue fursa hii ili niweze kumkaribisha dada yetu mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania Gen Z ambao Ruto alikuwa anashika, anaitwa Faith Odhiambo, alikuwa rais wa Law Society of Kenya.
Piga smile cheki kamgapi satu na kulike na kumark kwani tatu.